Usikose kufika kwa Amazon Video Library. Hata mikanda aina mbalimbali ya Kizungu, ya Kihindi, ya Kinigeria, dini ambayo imetafsiriwa katika lugha ya Kiswahili, hususan zilizotafsiriwa na Rufufu. Jiepushe na kununua kanda barabarani zilizoandikwa Rufufu. Utakuta ndani hakuna Rufufu, utakuta watu wengine tofauti na Rufufu. Amazon utaweza kutumia mikanda popote ulipo katika Tanzania, popote ulipo katika Afrika Mashariki na Kati. Jiepushe na kunyonya kanda katika mitaa, utapata kanda mbovu zenye printi mbovu. Usije ukanunua mbuzi kwenye gunia.
Najua ni kwa neema, neema ni upendeleo, sikustahili.
Wapenzi watazamaji, ndugu zangu wapendwa, Kandara Rufufu Videotheque iliyoko moja kwa moja katika jiji la Dar es Salaam, safari ikiwa katika maeneo ya mtaa wa Likoma, Likoma na Grey, karibu kabisa na hoteli ya Valentini. Kwa mara nyingine tena kuletea picha The Guardian Angel starring ya kwani Cynthia Rothrock. Ndani ya picha Guardian Angel, malaika ambaye ni mlinzi. Walioshiriki wengine katika picha hii Guardian Angel, wapenzi wangu watazamaji, Daniel McCall, yeye alicheza kama Hobbs akiwa ni polisi. Lydia Daniel alicheza kama Mina, dada mmoja mkatili anayeshiriki katika kutengeneza noti za bandia.
Hi.
Yuko Michelle Tagres alicheza kama Mark. Ken Mlodi alicheza kama Hostadorf. Picha yetu inaanza wakati kundi la majambazi wanaotengeneza noti za bandia katika jiji hilo, kundi moja lilikuwa linaelekea moja kwa moja kwenda kununua noti za bandia ili ziingie kwenye mitaa na kuanza kuleta vurugu na kuvuruga moja kwa moja uchumi wa nchi hiyo. Kiwanda cha kutengeneza noti bandia kilikuwa kinaendelea kufyatua. Askari walijitahidi kutafiti kila mahali ili waweze kujua hicho kiwanda kilikuwa kimechimbiwa katika sehemu gani. Hawakuweza kufanikiwa.
I don't see Jim with him.
Kutokana na hiyo, ipo moja kwa moja mzoefu katika utafiti Cynthia Rothrock aliyecheza kama Makei alipoamua yeye kuingilia kati akiwa ni askari kutafuta ni wapi hicho kiwanda kilipokuwa kimejichimbia.
Hey.
Picha ni Guardian Angel.
It is so beautiful. You must feel like the luckiest woman in the whole world. You know, when I first met Nick Taylor, I thought, now there's a man who's going to make some woman very, very happy.
Alijitahidi kila njia Cynthia Rothrock kupeleleza kupitia kwa marafiki zake ambao alikuwa anawaamini ili waweze kumtonya na kuweza kumjulisha kwamba ni wapi kiwanda kilichokuwa kinatengeneza noti za bandia kilikuwa kimejichimbia.
December 19th.
Kwa mbali, kutokana na macho yake yakiwa ni makali kabisa, Cynthia Rothrock aliweza kugundua kwamba kulikuwa na kundi la watu ambalo lilikuwa linafanya biashara haramu kuuziana
Be a couple of kids passing. We'll see.
noti za bandia. Rafiki yake ambaye vile vile alikuwa ni askari polisi shirikishi katika sehemu hiyo alikuwa amefanya mawasiliano na mmoja kati ya wanaokwenda kununua hizo noti za bandia, akiwa na yeye akijifanya kwamba ni mnunuzi wa noti za bandia. Mawasiliano yanakuja moja kwa moja mpaka pale alikokuwa Cynthia Rothrock.
Jimmy.
Mmeleta mzigo
Long time no see.
au mmekuja hivi hivi kuja kutudanganya danganya hapa?
Jake's taking care of business.
Siku gani tumewahi kuletea tukafake sisi kanyaboya?
What do you got him running the press?
Naona anavyozungumza huyo.
All right.
Nadhani kwamba swala la kanyaboya huwa limeandikwa kwenye uso wa mtu.
Come on.
Mtu yote anaweza kuamua kufanya biashara ya kanyaboya.
And paper on the West Coast.
Don't get cocky, boy.
Wanataka kupeana. Nasikia kama wanajadiliana.
Shit. Pay me and it's yours.
Yeah, well, that's what I wanted to talk to Jake about.
This.
Hatutaki kuzungumza maneno marefu.
It's 25 cents on the dollar.
Tuone kama mzigo umekuja unakata kiasi gani wakati tunakuwa tunabadilishana.
Have Jake run.
Noti za bandia unatoa ngapi katika labda mtu akitoa 100,000 unampa noti za kweli ngapi?
No exceptions.
Akisi tumekuja na noti za kweli, nyinyi mtuuzie noti za bandia.
Been doing business with your people for a long time.
1,000,000 noti za bandia unainunua kwa 500,000 ya noti.
Business. You never.
Pana bwana.
Things.
Ni noti zimekaratasi makaratasi tu alafu unataka
You want a discount?
1,000,000 noti za bandia inapaswa inunuliwe kwa 100,000 ya noti za kweli.
Buying. A bitch. Fuck you.
Pumbavu mkubwa na wewe mpumbavu.
Off. Let's go.
I don't think so, Jimmy.
Ndipo pale pale tupotoleana miguu ya kuku. Katika biashara za namna hii ambazo ni biashara haramu, uaminifu unakuwa ni mdogo sana.
Hey, look. Look, we don't want no trouble.
Pale pale Kundi la Cynthia Rothrock ambao ni maskari walituma taarifa moja kwa moja katika kituo cha polisi ili magari Defender ziweze kuvamia katika eneo hilo.
Just call your
Na wakati ule sasa alikuwa ameshasogea, alipopiga risasi ikawa ni kanyabazongo katika sehemu hiyo. Watu walianza moja kwa moja kumwaga noti, walianza kumwagia na shaba, miguu ya kuku ilianza kutambaa mle mle ndani, mateke na kila kitu. Aliyebahatisha kuondoka na baadhi ya noti kidogo kwenye briefcase alichomoka nayo. Cynthia Rothrock kama mzoefu katika kucheza martial arts alianza kuwa pamoja kwa moja chakula yao. Mmoja ambaye alibahatika moja kwa moja kukamatwa aliwekwa pingu. Magari ya polisi yaliingia mkoko mkoko. Lingine lilifaulu moja kwa moja kukimbia na briefcase ambayo ilikuwa limeshajaza moja kwa moja noti, ingawa nyingine zilibakia pale pale kwenye uwanja. Askari walijaribu kusogea pale pale, askari kama wanne wakala shaba. Pale nilikwenda kuingia kwenye gari mkoko mkoko linakimbia. Cynthia Rothrock akubali kushindwa. Mbona mwingine anataka kutoroka na gari. Ndipo pale pale magari ya polisi ilipoanza moja kwa moja kufukuzana kundi la majambazi. Moja katika jambazi liliondoka mwisho mwisho, gari lake lilipata ajali ikadondoka chini. Iko ndani. Iko ndani hapa. Nani nivute? Nivute nilikuwa nakimbilia wapi wewe mbuzi? Ngoja. Twende. Nikiwa tu kwenye gari, ile gari likalipuka.
You're going.
Please, please don't hurt me.
Mimi nilikuwa
Sorry.
Reason you shot me, asshole.
najaribu gani? Mwizi mkubwa, sema nani amewatuma?
I'm sorry, please.
Where'd you get the fake money?
I don't know.
Wrong answer.
But Tanya.
Ni Betania.
Tanya.
Betania ndiye aliyetutuma. Ndiye aliyetutuma ni kiwanda chake.
Good evening, ladies. Please watch your step.
Kazi ya upelelezi iwe inahitaji ujanja wa hali ya juu sana. Ndipo moja kwa moja katika kikundi hicho cha polisi katika nchi hiyo ilipoamua kuwatafuta walimbwende. Walimbwende hao waelekee katika sehemu moja ambako kulikuwa na pabu ili mipango ya kuweza kuwanasa au kujua ni wapi noti za mandia zilizokuwa zinatengenezwa ilikuwa inafanyika. Kundi hili la walimbwende waliochaguliwa kwenda katika sehemu hiyo walikuwa vile vile askari polisi wa kike
Check your purses, please.
Necessary?
ambao ni wazoefu katika kupambana na majambazi.
Well, what do we have here?
Wamekuja wote katika shughuli nzima. Tumekuja katika shughuli nzima hapa. Jaribu kuona kama labda tunaweza tukapata kibarua cha barmaid.
Why don't you hold on to this for me?
Gladly. Now, have either one of you ever been to one of Mr. Britannia's parties before?
No, this is our first time.
Okay. Mind your P's and Q's. Be very nice to the gentleman.
Utakuwa tayari kufanya kazi kwa uaminifu bila kuzembea zembea wala kuleta ugoro.
Okay?
Tutakuwa tayari si.
Girls?
Yes, sir. And they were packing.
Really?
Umehakikisha kwamba wako salama na wanaweza wakafanya kazi yetu vizuri, hakuna tatizo lolote. Nimeshawafanyia screening. Walifika katika eneo ambako moja kwa moja ilitakiwa wafanyie screening ya mwisho ili kusudi kazi iweze kuendelea vizuri.
Name's Charles. Charles. A humble abode.
Hi, I'm Candy.
How sweet. I haven't seen you.
Naitwa Kende mimi.
To my great misfortune.
Nakukaribisha katika eneo letu.
What a party you have going?
Jisikie kama uko nyumbani.
I throw a bash.
Nategemea kupata huduma yako nzuri na watu watafurahia huduma zenu.
What line of business are you in?
This and that. As I was saying, my associates like to indulge in
Kama nilivyosema mwanzoni kwamba tunahitaji watu ambao ni watumishi wazuri watakaoweza kuhudumia wateja na watakaoweza kukua kivutio katika baa yetu mpya, ili kusudi wateja waweze kumiminika kwa wingi na sisi tuweze kuingiza mapesa mengi.
the process. They make my customers, my associates, more comfortable.
Well, your associates seem quite satisfied. How about you, Mr.
Ndio nilipewa kazi ya kwenda kuchagua. Sikuchagua wadada wa ovyo ovyo. Nimechagua wadada ambao ni very intelligent. Naweza wakafanya kazi na wewe mwenyewe ukafurahi mkuu. Sasa twende kwanza huku, angalau twende kunipa ripoti kidogo.
So, tell me, Charles, where...
Sasa namna gani?
I left them
Kazi yenyewe haijatimiza Unajua kabla kazi haijatimia timia,
But you were so...
work too much.
wewe ndiye niliyekutuma uende kunitafutia walimbwende. Hapana, kwanza tutimize kazi sisi, mimi nipo.
Dollars.
Una haraka ya nini bwana?
My, what a confident lady.
Mimi najivuna kwa sababu nina msichana ambaye umekaa vizuri.
Here.
Unaona?
In that,
Kama wewe nia yako ni kutaka kupata noti na umesema kwamba unataka upate dola 5,000, chagua noti unazopenda.
are you looking at?
Dada huyu kucheck zile noti akagundua noti zote zilizokuwa mle kwenye drawer zilikuwa noti za bandia.
A good friend of yours.
Hizi noti za namna hii za ovyo ovyo, pumbavu zako. Akachukua ile bastola ilikuwa kwenye drawer.
You stupid woman.
Mpiga pumbavu dada wewe, mpumbavu sana.
The gun is empty.
Hiyo bastola uliyoishika haina risasi hata moja. Kwambia hivi, hiyo bastola uliyoishika haina risasi hata moja.
She's a cop.
Mimi ni askari huyo. Ambia wenzake. Ndipo mle mle ndani ndipo anza kupigwa. Alichomoka mkuku dada huyo kutoka nje. Alikuwa ameshawatuma maskari wamzuie njiani. Nini mbona mnakuja mbio? Usitokea kasheshe huko. Tajiri alianza kutandika risasi kuwajulisha walinzi kwamba sasa wale walioingia mle ndani hawakuwa walimbwende, walikuwa ni njagu.
Finished, you piece of shit! You just killed a...
Pumbavu kwa muua askari.
I smashed the ring of yours.
It's not dead, it.
Umeua askari wewe. Unajua mimi sasa ningefanyaje wakati wote mmeamua kuchukua miguu ya kuku?
Buy it.
Head off!
Bwana huyu katika pilika pilika alimtandika mmoja wa maskari risasi na kumuua. Sasa na makosa zaidi ya 20 ambayo anatakiwa ni kuyajibu.
200 warehouse district. But I can't promise you that anybody will still be alive when
Alijaribu kujitetea katika mikono ya askari, haikuweza kusaidia kitu. Ndani ya kundi hili walikuwa na vitu vinavyoitwa plates. Plates hizo ndizo zinazotumika katika kutengeneza noti za bandia. Walikuwa katika mkakati wa kujaribu kuangalia ni noti kiasi gani watakazoweza kuzitengeneza.
Money.
Noti hizi za bandia zinakuwa na sifa moja ambayo ni mbovu.
Catch up the beat in a go.
Mara nyingi sana hizi noti za bandia zinakuwa na nambari moja tu. Hata kama ni milioni 10 zote zinakuwa na namba moja.
I'll let you swallow the worm.
In France, we have a term for men like you, Jack.
Tunachotakiwa kufanya hapa ni kumanage na kuhakikisha kwamba noti zetu zinasambaa kuelekea katika maeneo yote. Hii itatuwezesha kuweza kupata pesa nyingi.
He's worse than my old lady.
Yeah, but I bet she's worth it. Right, Sims?
Zetu pakie za kusafirisha kupeleka Ulaya na nyingine zipakiwe kuelekea Uarabuni. Manake noti ambazo tumetengenea ni dola zitupu. Tumezikagua, zina uwezo wa kupita kwenye mashine za kukagua noti.
Place have tripled our business in the last month.
That's because they're perfect. They're art. Pure art.
Expect a larger cut. Much larger.
Of course you do. You're my right hand. You're my partner. I'll take care of it.
Wewe ulikuwa ni mtu wangu katika shughuli nzima.
The take care
Alafu unaonekana kuchechema. Si kwamba nachechema tu.
coming.
Nataka ninapokuwa nimefanya kazi zangu lazima nilipo mara moja na kuondoka.
I was doing fine before I met you.
Sikuja kwa ajili ya kucheza cheza hapa, nilipo pesa yangu mimi niondoke.
From millionaire to millionaire like a ping pong.
Nilipo pesa ambayo ni pesa halali, nilipo katika noti za bandia.
That's the past. And I took you away from it. So don't tell me what I owe you. Understand?
Tuzungumze kwamba mimi nakulipa kiasi gani. Unajua wakati mwingine nakupanga pesa nyingine inakuwa haiko kwenye mahesabu.
Okay, let's get these out in the truck.
Wakati wako ndani walivamiwa. Jambazi sasa naye aliingia mle ndani na nia ya kuzichukua noti za bandia, alianza kutupa risasi. Wale waliobahatisha bahatisha kupata noti mbili tatu, majambazi walichukua moja kwa moja na kusondeka kwenye masuali yao na kutoka nje mkuku mkuku.
Some of it's only
Askari waliingia mle ndani kuanza kukagua kagua na kuona kitu gani kinachoendelea. Wakati wako pale, jambazi aliiba gari ya maskari akaondoka nalo. Taarifa ilifika katika kituo cha polisi na kujulisha kwamba jambazi ameondoka na gari la polisi, na mapolisi moja kwa moja katika mitaa hiyo walianza kujafukuza majambazi.
Oh, we're screwed, man. We're dead. All right, hold on. Thanks.
They took a right.
I'm hitting them off at the pass, darling. We lost him, man. We lost him.
Told you.
Maskari wakati wanafukuza, jambazi aliweza kupiga ile kitu inaitwa Nolinda, akawa amepotea kwenda kutumbukiza kwenye supermarket na kuuza hata maboti. Akachomoka humo na kuweza kuishia kurudi katika sehemu yao ya makao makuu.
Freeze! What the hell are we going to do now?
Half our cash was left behind. Cops will trace the numbers, and then everything we have will be worth shit. We have to dump it all ASAP. I sent Tommy to sell as much as possible.
Did you at least save the plate?
Akijua kabisa kwamba Tommy, akijua kabisa kwamba tumekwenda ovyo ovyo, anaweza kuhakikisha kwamba kazi tumeitema,
Are they?
I said,
akakosa kuendelea kutuajiri katika shughuli ya ujambazi.
Do you know what the penalty for having this much counterfeit dough is?
This much?
Yeah.
Sasa Bill, unadhani kwamba sisi tutaweza kupata kitu namna gani wakati mambo yanakwenda ovyo?
The stolen police car.
Usiogope, bado siri yetu iko katika mpangilio mzuri.
Asshole, now give me a name.
Guy named Tommy.
Tommy who?
Mwambie nani tena ambaye anafanya siri zetu zivuje? Mara nyingi sana wanapotaka kufanya shughuli moja kwa moja za ujambazi hupenda kutumia nyakati za usiku.
Hi, Wade.
Shit. Long time no see.
Hey, look, man, I'd love to stay and chat and everything.
Sehemu moja katika pabu aliweza kumbana mmoja aliyejifanya mlevi ili wambana aweze kuelezea wenzake wanafanyia kazi katika maeneo gani.
You look not bad that shit, you know, I mean, crack kills, right?
Alikuwa ni Hobbs wakishirikiana na Cynthia Rothrock.
I mean, like this. I'm just standing there being cool, man. I don't know anything.
Mnikamata, Mtaka kunipeleka ama kwa mimi hata mimi kazi yangu ni kuja kunywa kinywaji hapa na kilaji.
Looking for your old partner, Tommy Johnson?
Hey, wasn't it
Ueleze kwamba washirika wako mnaoshirikiana pamoja wako wapi?
passing some fake bill?
Hataki kusema, hataki kusema, mvike ndoo.
I don't know where he is. I mean, I don't got any counterfeit 20s or anything.
Didn't say you did. Did I say that, McKay?
No, he mentioned it himself.
Mwongo mkubwa huyu akibanwa, kiweka kwenye kubeba mbali.
Hey.
What do we have here, Wade?
Bado analibana hilo jamaa.
That money real?
Nakataa kusema.
Get off of me, man! What's that?
Niache mimi.
That's the only...
Niache mimi, unataka kunifanya niwe kichaa, wala sina chochote wala kuna chochote ninachokijua mimi.
Me, man, that guy has some, that guy has some, him, everybody, man!
Kwamba sio majambazi wengine. Kamtandika risasi huyo jambazi mwenzao asitoe siri. Ipo kasheshe sisi rozo pamoja na askari mwenzie, ikabidi waingie uvunguni mwa meza, waanze kujibu mapigo.
Wait, you don't look too good. Ooh, I bet that's gonna hurt.
You shot me, man! Oh, this sucks.
Bana.
I think you'll live.
Sema sema mwenzako anayewatuma ni nani?
No, he's staying at his girlfriend's over in Orange and Wilshire.
Hataki kusema.
Hey, Wade. Congratulate me. I'm getting...
Baada ya kuwa amembana vizuri, alisema kwamba ni Tommy. Akawaelekeza wapi Tommy ambako alikuwa anaishi.
Hands on your head!
Kwenda kumvamia Tommy.
Doing?
Mzee mzima akiwa na changudoa amepumzika.
We doing nothing wrong.
What's that?
Oh, it's a little cocaine. But other than that,
Napiga kokeni hapo mzee.
Hey, Nick.
Ona umemwaga, asema hiki huwa kinanisaidia kwa sababu bila kupiga kokeni naweza nikafa dakika yoyote.
This.
hey, man, that money.
Unaona na noti zimejaa kwenye briefcase. Hizi mnaziona hapa si noti za uongo, ni noti za ukweli. Karibuni, karibuni, labda mmekuja kununua chochote hapa. Kwa sababu wakati mwingine mimi nauza cocaine.
I think.
Hatukuja hapo kwa ajili ya kununua cocaine.
Hello?
Tumekuja kuangalia ni kazi gani unayofanya wewe mbuzi.
Hi, Tommy. Well, who are these people?
What do I look like, a rat? You're my very good friend.
Nilimlazimisha ampigie simu mwenzake ili ikiwezekana alete noti nyingine za bandia.
Telling you they're cool.
Trusting you.
Bwana, niko hapa na wateja wamekuja wanataka moja kwa moja wapate mzigo.
Right. It's set.
Tommy, you're beautiful. Isn't he great?
A model citizen.
You need to make a delivery.
To who?
Tommy.
I don't trust that fat bastard.
I told you we got to get rid of this shit. Tommy's already sold what he has, and now he's got another buyer. But he needs the paper. Besides,
Boss katuma, boss Tommy katuma ipeleke moja kwa moja mzigo mara moja. Mina, usianze kubabaisha babaisha hapo, unajua wakati mwingine wewe unapendeka kubabaisha.
Pick up the guy.
Basi kibriefcase mimi niondoke. Au nakuaga mkali mkali.
Ready, boss?
Almost. Now I'm ready.
Sehemu ambako alitakiwa Mina aweze kuachia mzigo katika sehemu hiyo ilikuwa ni sehemu ambako kulikuwa kunafanyika maonyesho ya silaha za aina mbalimbali. Aliweza kufika Mina, briefcase akawa ameliweka chonjo, yeye anajifanya yuko katika sehemu za window shopping kuangalia katika exhibition ya silaha mbalimbali.
Museum will be closing towards the...
Baada ya kupeana ishara, walisogea sehemu ambako Mina sasa aliwaonyesha noti. Noti hizi hapa. Sisi ni polisi. Kitambulisho. Ndipo pale tena hakuna usalama.
No kidding.
Askari alipojitambulisha, Mina alichomoka pembeni na zile noti, zilianza kupigwa ngumi.
Kumbuka ndani ya kundi hilo ambalo lilikuwemo Sergeant Ops, alikuwemo vile Sisi Rozok, anapambana na kundi hilo la majambazi.
So what else is
Jengo hilo la tajiri Tom lilikuwa ni jengo kubwa. Maeneo mbalimbali katika sehemu hiyo kupitia katika kumbi mbalimbali za kuweza kuburudisha vitu mbalimbali.
Haven't had enough yet?
Wakimbia wapi? Pumbavu.
Now you have.
Tafuta huyu msichana amekimbilia wapi? Kimbia na briefcase ya pesa. Asogea katika sehemu ile akiwa na askari mwenzio alikuwa anasaidiana sana Sisi Rozok.
Not quite.
Sasa kumwona Mina kamteka askari
Up your gun or I'll kill.
Don't do it, Chris.
Let him go.
aliyekuwa anashirikiana na Sisi Rozok.
Swear to God, I'll kill him.
Kimsogea tu. Kasira chini.
Stop it! Now!
Kasira chini sasa hivi. Mina aliposikia gari ya maskari inakuja, alimtandika sasa askari. Kamuua. Tukamaliza vile vile Sisi Rozok. Sisi anafika kumwangalia askari mwenzie. Alikuta anazungumza maneno ya mwisho.
Don't leave me.
Alichomoka Mina akachomoka na gari ya maskari. Kufika katika eneo Mina anataka kukimbia, ibidi apeleke ripoti kwa mwenzie ambaye alikuwa ni msaidizi wa bosi. Kwenda kumueleza aliyotokea mle ndani na pesa imekwenda na maji.
Nina, what are you doing here?
Mina, umekuja kutafuta nini hapo wakati nimekutuma kazi? Kuja kuangalia kumetokea.
We had a partnership.
Mambo ni majanga.
And you sold me.
Nakwambia ni majanga.
Nina!
Hawezi kutaki tena. Mina sasa amekuwa mshenzi wa majanga, kaamua kuyatengeneza majanga mle mle ndani. Alichomoka Mina kutoka katika sehemu hiyo ili arudi kwenye magari ambayo yameikuiba ya kipolisi. Kimbie. Anatoka tu nje, Mina alikuta tayari maskari wameshazunguka eneo lote.
Get your hands up!
Kuna jinsi Mina jambazi mkuu alikamatwa mzima mzima.
Keep them out there. Give me one reason.
Kwenda kuwekwa moja kwa moja Mina kwenye kanyampasira. Kosa alilokuwa nalo kwanza ni la kushiriki katika noti bandia.
The pleasant.
Vile vile alimuua askari wakati wanapambana.
You look tired.
Sasa kama Mike alifika kumhoji Mina.
I'm sorry I spoiled your wedding plans. Don't take it personally. I don't even...
Nimekamatwa.
You were just in the...
Hapo zamani mimi nilikuwa nafanya kazi za uchangudoa.
Well, actually he...
Kile baada ya kugundua kwamba kazi za uchangudoa zina hatari zaidi, niliamua moja kwa moja kujiingiza katika shughuli ya kuuza madawa ya kulevya. Na madawa ya kulevya nayo niliacha, nikaamua kuingia katika shughuli ya noti za bandia.
So I'll excuse myself.
Ndio kazi ambayo mmenikamatia huku nafanya mimi. Nifanye kazi gani dada? Wewe umekuwa na bahati, umesoma, umeingia katika jeshi la polisi.
Pardon, did you say something?
Mimi sikusoma.
Do it.
Sasa kama ukusoma ndio ufanye ujambazi?
That's a fair question. I did it because I wanted to.
Kupenda mimi kufanya kazi za namna hii.
More questions?
Ningependa vile vile nifanye kazi nzuri kama unayofanya wewe, iweze kunipa kipato ambacho ni halali. Lakini mambo yamekuwa magumu, sina jinsi ya kufanya. Nimeingia katika shughuli mbovu ya ujambazi.
Father's already dead.
Si kweli.
I see you've done a little research.
Ungeweza kufanya kazi nyingine nje ya hizo.
God, you're so smart.
Haipo kazi nyingine ambayo naweza nikafanya
Beat me, he abused me.
zaidi ya kufanya kazi hii ya notice ya bandia ambayo inanipa kipato kizuri.
Your father beat you because you killed your mother.
It's a lie and you know it. She died.
Nilisikia kabisa kama ulimuua hata mama yako.
Killed my mother.
Sio kweli kwamba mimi nilimuua mama, sijawahi kumuua mama yangu. Mimi mama nilikuwa nampenda sana.
And he died before to realize he was wrong.
Walimuua majambazi wenzangu.
You're a Nina.
Wewe unaweza kumuua mama yako?
So you came here to tell me I'm pathetic?
No.
Wewe umekuja hapa kuniambia kama mimi ni mshenzi?
That these bars
Umekuja katika kunisaidia au kunioji uniingize kwenye matatizo?
It stays that way.
Sio kwamba nimekuja kukuingiza kwenye matatizo.
But stay that way.
Nimekuja kuuliza mimi na kwa nini unaamua kuwa mshenzi na kutenda matendo mabaya ya namna hii?
Have you ever been in prison, Miss Mackey?
I suppose.
Nikipata kamtaji kidogo kutoka katika mkopo ndani ya benki yoyote, naweza kuhakikisha kwamba hii kazi naiacha na kuwa msamaria mwema.
An empty cell, a chair with no...
Naweza nikawa raia mwema mimi.
Out of sheer desperation, you end up talking to yourself, holding entire conversation with no one. That's what it's like to be alone, Miss McKay. Get used to it.
Jaribu kutafuta ni wapi ambao wanaweza wakanisaidia, pata mawazo mbalimbali, lakini hakuna chochote kilichonisaidia. Mmoja katika washiriki wa Mina naye alikamatwa. Dada mmoja alikuwa anaitwa Dina. Kati sisi anasogea, nimgundua dada huyo tayari aliwahi kumua askari akamkamata. Kaenda sambamba mpaka chini. Bidi maskari kwa sababu ameshaingia mikononi mwa maskari, si vizuri kumpa adhabu. Jamani, mniachie mimi nimtafute. Ngoja ngoja ngoja. Ngoja dada Mikei. Dada Mikei, wacha wacha, ngoja mimi nimtafute.
In the Los Angeles courthouse tonight, where she was convicted for the murder of Police Sergeant Nicholas Taylor, Nina Lindell was literally attacked right on the courthouse steps. Her attacker was none other than Detective Christine McKay, the fiance of the murdered officer. It took nearly a
McKay, I know what you're going through.
But there's no goddamn excuse.
Kuja katika mitaa mbalimbali.
Prevent an I.
Unafanya kazi bila kushirikisha polisi.
Affairs crawling up our asses.
Not
Hii sio kitu kizuri pamoja kama hapana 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 afande.
McKay.
Mike amekuwa wakati mwingine anafanya kazi bila kushirikisha maskari. Aha. Mbona sifanyi kazi? Kitambulisho chenu hicho hapo. Acha kazi mimi.
McKay, come on, it doesn't have to come.
Sasa usiondoke na hasira.
Better this way, McKay.
Nimewambia kwamba mimi kazi basi. Kama mnaona nafanya utumbo, kazi basi. Baada ya miezi 6 kupita, akiwa amejifungia katika sehemu moja na kujua yeye mwenyewe alikuwa ametengeneza kikontainer. Taarifa zilifika kwa matajiri mbalimbali kwamba dada huyu alikuwa ni mzuri kweli kweli, angeweza kusaidia katika shughuli mbalimbali. Alikuwa katika kikontainer kimoja cha gari ambayo ni mobile.
I'm looking for some.
Hapa kuna dada mmoja anaitwa Mike, sijui ni umu. Unamtakia nini?
My paper.
Nina shida naye mimi. Karibu ndani.
I didn't think I was going to make it. The
Nimekuja, taarifa nyingine nimezipata kwenye magazeti kwamba Mike ameachishwa kazi.
street. You hear about drive-by shootings and they...
Sasa nimekuja ili tufanye mazungumzo.
Is Mr. McKay here?
Utanikubalia Mike?
No. We had an appointment. My secretary.
Na muda mfupi nimekuja kwa ajili ya shughuli ya kifedha tu ya kibiashara.
Or you this McKay?
Sijui na hapa ni picha yako.
You have a partner.
Do you want protection or not?
Kitu gani ambacho kimekuleta hapa?
I need a bodyguard, but I
Mimi nataka nikugeuze wewe uwe bodyguard wangu.
think anybody guard who's a girl
Unilinde. Ndio kilichonileta hapa ni kuajiri.
handle it?
Mimi nafanya shughuli za kijambazi. Piga teke mpaka nje.
I doubt it.
Nadhani mimi mtu wa kufanya shughuli za kijambazi, pumbavu zako. Hata kikoje hiki?
The lawyer's gonna hear.
Wewe utanitafuta mie, mimi wananiitaga mtakuja. Nadhania kwamba mimi ni mtu wa kufanya shughuli za kulinda majambazi. Aliangalia picha aliyopiga na partner mwenzake Comrade Niamzi aliyetandikwa risasi na Mina.
Base, this is Jensen. Prisoner in cell 4 has escaped.
Taarifa ziliweza kufika katika vikundi vya majambazi. Wakagundua kama Mina alikuwa amefichwa katika eneo moja. Maskari waliweza kuongwa pesa. Jambazi alichomoka na kupitia katika sehemu ambayo haikujulikana. Yao ni kwenda moja kwa moja kumkomboa Mina. Ilikuwa ni patashika katika sehemu hiyo ya gereza. Mina aliweza kuchomoka na kupitia katika sehemu za dari kwa juu, kwa akiwa na risasi akiendelea kuwapa jambo jambo askari. Helikopta ya kijambazi ilimfuata Mina juu kabisa kwenye orofa katika Jengo la polisi. Dondosha kamba. Amina akawa amening'inia kwenye kamba ya helikopta ya kijambazi, ikawa imemkomboa na kumchota kutoka katika sehemu hiyo kwenye orofa juu kabisa, orofa ya polisi.
Yeah, I'm coming, relax.
Kwa mimi nimepumzika hapa, mnakuja kutafuta kitu gani nyie? Ndio mapumziko huu.
I thought you were in the slam. What do you...
Tumekufuata, kuna kitu tumekuja kuangalia huko.
You think I want my...
Ilikuwa ni partner wake na Mina.
All right, your money. I'll get it.
Kama mnataka pesa ipo.
I'm looking for him.
No, I haven't seen Jake. You know, things got real hairy after you got busted. Clients got
Labda uangalie kama pesa kidogo inaweza ikakusaidia uondoke zako.
Well,
Pesa gani unanipa mimi? Unanipa pesa ya bandia?
money.
I had $17,000.
Mimi nina dola 18,000 nataka unibadilishie unipe za bandia.
The clients got paranoid. No one was taking the Play-Doh.
Kama hutaki kuchukua hii ambayo nimekupa, shauri yako.
All right? This $200 for the whole lot.
Ila inapatikana kwa shida. Kumbuka hata kiwanda kimevamiwa.
For 17,000 shit dollars.
Dola 2,000 unipe 18 tu.
And now I'm you.
Sasa nataka nikuonyeshe kwamba mimi ni mshenzi, huwa siibiwi. Mtalika risasi.
Adieu.
Dawa hiyo.
So you're gonna get off your ass and do something today? I mean, look at this place. It's a dump. Why don't you, like, take out the trash or sweep the floor?
Siku zote nakuwa na matatizo. Nashindwa hata kufanya shughuli zangu zinakwenda ovyo.
Thanks, Flash.
Wewe mbwa unakaa pale unaniangalia angalia tu. Hakuna hata dakika moja umejitokeza kunisaidia.
This life?
Tafadhali kama ningefuga nyau.
Neither do I.
Kuna chochote mbele yangu wewe.
Do you think people get...
Inawezekana hata nikiingiliwa na majambazi humu ndani huwezi kusaidia kitu chochote.
Doesn't matter anyway, because if you screw it up once, again.
Umekaa unapamba tu. Humu ndani kula kunya.
Yeah.
Ndio ni mimi hapa Meke. Nakuhitaji mara moja ufike katika sehemu zetu. Kuna kitu kimetokea. Niko njiani nakuja. Kufika katika sehemu hiyo inakuwa mna kodi namba. Unabonyeza gate inafunguka.
It's Christine McKay to see Lawton Hobbs.
Unaulizwa maswali tuweza kujibu password. Gate inafunguka, unaingia ndani. Eneo moja ambalo tajiri mmoja mkali sana alikuwa anaitwa Hobbs ndiko alikokuwa anakaa. Imekaa kama paka. Nakumbuka wapenzi wangu watazamaji, hasa wapenzi wangu katika sehemu za Rufiji, Bwana Mperi Video Library anapenda sana picha za Cynthia Rothrock.
Excuse me. Hobbs is. Oh, you must. Yeah, he's round in the back. You can just go on in.
Kama niingia ndani utamkuta huko ndani na kusubiri. Kumbuka ndugu zangu katika sehemu za Mperi Video Library, sehemu za Rufiji, Bwana Mperi mnapenda sana picha ambazo Cynthia Rothrock ameshiriki katika picha, vile vile picha ambazo Van Damme ameshiriki, vile vile picha ambazo zimeshirikishwa na Sylvester Stallone. Mkae poa ndugu zangu. Picha mbalimbali zitakuwa zinabubujika katika kisiwa cha Mafia kuja mpaka katika sehemu za Rufiji.
Where's Lawton Hobbs?
Nitampata wapi?
Are you the plumber?
Yuko kule kule na anacheza ping pong.
No, I'm not the plumber.
Bila kusahau kukumbusha kwamba unapohitaji picha katika jiji la Dar es Salaam, fika moja kwa moja Jime Video Kariakoo, au mpigie simu Jime kwa kutumia nambari ya simu 0659 74 43 25. Jime Video Kariakoo, utapata picha mbalimbali ambazo zimetafsiriwa moja kwa moja na Mkandara Rufufu.
I need a partner. Hey, who wants to play with me?
Nani anataka kuja kucheza na mimi mchezo hapa ping pong?
No, I'm not the plumber.
Oh, it's some sort of...
Mimi nimekuja kukutembelea tu, wala sijui kucheza ping pong.
Christine McKay.
Oh, excuse me. I'm sorry.
Mimi ni Makei.
Forgive me.
Samahani Makei.
I want to thank you.
Kujua kama askari umekuja kunitembelea.
Ping pong? Because I need a partner.
Kama unataka kucheza ping pong, karibu hapo basi tucheze huku tunaongea.
Everybody plays ping pong. Come on.
Mimi ni mpenzi sana wa ping pong. Najua ping pong imeanzia katika nchi ya China.
Oh, 0.
Sisi wazungu kutoka sehemu za Ulaya tumeipenda sana.
I'm an entrepreneur, an investor.
Wale anaocheza nao mmoja akavua utupu.
Yeah. Now, come on, McKay, help me out here. 0-1. As I said, I'm a connoisseur of sex.
Endelee kucheza. Sasa nimefungwa moja. Na wewe huku anapiga na wewe na huku na unapiga.
Women of all kinds. I love them beautiful, plain, sweet, sex, easy.
Cheza vizuri. Mbona urudishi? Mbona urudishi kampira alafu unabaki unaniachia mimi nacheza peke yangu?
Is there a point to any of this?
Mimi kuna kitu kimenileta, sikuja kwa ajili ya kucheza ping pong.
Yes.
Shida gani?
Last year I was dating this woman. We got very serious and almost married her.
Nakumbuka mwaka jana nilikuwa nimeoa.
Events, I found out
Akamua mke wangu, akamua baba na watu wengine, nikawa kaa ovyo.
I broke it off.
Nikaamua kuja kujichimbia katika maeneo ya kupumzika.
His girlfriend.
She murdered a man.
Mpenzi wangu alimuoa mtu anaitwa Mina, wakamkamata na kumweka ndani.
Pay for her lawyer.
Lakini mimi nikueleze kwamba mipango ya Mina mara nyingi sana nilikuwa sijui.
What's the name of this woman?
Oh, that's why I want you.
Sasa kwa nini muda wote mnakaa huku ni mpenzi wako alafu sijue siri zake?
I didn't come here to play games.
Kuja hapo kwa ajili ya kucheza mchezo. Nimekuja kwa ajili ya kukuulizia masuala ya Mina.
McKay.
Mikai.
Oh, she escaped.
Mbona unaondoka mkuku hujanieleza ni shida gani alafu na sisi tuweze kusaidiana katika mpango mzima?
You know any...
Naweza nikapata angalau maji ya kunywa katika mipango hiyo. Siwazi mimi kwa sababu nimekusemesha unakuwa ueleweki.
And you're the best person for the job.
Get someone else.
Tafuta mwingine. Siwezi kuja katika shughuli zako za kijinga huko.
Look! I thought you'd jump at this opportunity.
Yeye mwenyewe Osadoff alikuwa anamtaka Sisa Lozo awe ni mlinzi wake vile vile.
This is Goddard. Why didn't you tell me Lindell escaped?
Mimi niko njiani, niko nakuja.
Anymore, it's none of your business. Second of all, I'm not your message service.
Na kazi unatakiwa uje kuzifanya huko. Sasa niko njiani nakuja, nisubiri. Aliweza kugundua Cynthia Rothrock kwamba kulikuwa na mipango ya ujanja kuwai. Tajiri alikuwa kwa mzee Clayton.
Right here yet?
Yes, I believe he's upstairs in the bathroom.
Alikuwa na mwanae ambaye angependa vile vile amtafutie mtu wa kuweza kumlinda. Kuna gari yenyewe ile pale.
Jesus, lady, I was just here to fix the toilet.
Get out!
Toka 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 kutandika sasa. Alimtupa nje. Na kuichukua hiyo gari mkuku. Hiyo gari ndio ambayo itaweza kumsaidia katika upelelezi wake.
Hey, partner, it's a toilet in the cabana. You got strangers?
Sogea huko. Mtoto wa mzee Clayton alitekwa mle mle ndani ya nyumba ya babake. Kipindi kile kile Cynthia Rothrock alikuwa anakuja katika eneo hilo. Kama baba yako hawezi kutupa pesa, alafu baba hataki kutoa pesa.
You're a cocky bastard.
Tulie.
Any of your charm, I
Tandikwa risasi sasa hivi.
Nina.
Najua kabisa katika mipango ya baba mimi huwa sijui chochote. Kama mtaka kuniua mtaniua bure tu.
You know exactly what I want.
Unajua kila kitu wewe. Sasa naye aliingilia mlango wa nyuma. Kumbuka jina alilotumia Cynthia Rothrock katika picha hii aliitwa McKay. Anatoka alikutana na Cynthia. Tulia mzee. Wako juu huko. Wako juu. Wako juu huko mwanangu, wafuate. Na nini? Mbona pamekaa kimya huko? Ingia ndani.
Deja vu, Miss McKay.
Alikuta Mina akamteka Ostadorf. Puli vya risasi. Sasa alikwenda kuruka kwenye dirisha. Sasa zinamfuata. Piga kwenye dirisha tu. Na huyu kwa chini. Ni mtu wa kutea mbali. Alikuwa hajafika mbali. Kwa nje bado kulikuwa na majambazi wengine Cynthia. Mina naye anafuata. Toka Robert. Majambazi waliotokeza. Mina alikwenda kuingia kwenye gari mkuko. Toroke. Kumbuka sehemu kuliko kutokea mapambano ilikuwa ni kwenye bichi ya yule bwana Ostadorf. Mbali alikuwa anaangalia mapambano kati ya Cynthia Rothrock, kule alikuwa anamtaka awe bodyguard wake. Walinzi wa eneo hilo. Piga moja teke la kuzunguka kwenda mpaka mikononi mwa Ostadorf. Na dada walimkamata Ostadorf asidondoke kwenye swimming pool. Ostadorf alibaki na muangalia Cynthia Rothrock Mike kwamba ni moto wa kuotea mbali.
Look, Isaac, you don't have to play dumb with
Mmoja aliyekamatwa katika kundi hilo aliweza kupelekwa katika kituo cha polisi, akawa sasa kwenye mahojiano makali.
because I know damn well you know. I'm losing my patience here. Definitely losing my patience. You don't want that.
Mnafanya shughuli za kishenzi, mnashindwa kushirikiana na polisi, mnataka sasa mtii sheria kwa kushurutishwa.
Get him out of here.
We're talking about an escape.
Ile kitu ya kwamba kutii sheria bila shuruti hamuitaki.
How dangerous it is.
No shit, Captain.
Tulikuwa kipindi fulani tumejaribu kumsimamisha Cynthia, akawa amesema kwamba hataki kazi.
Look, trained for this kind of thing.
I want McKay.
I can't authorize that.
You don't have to. I'm hiring Miss McKay, bodyguard.
Mimi najua kwamba tunaweza tukafanya naye kazi.
Mr. Hobbs?
Sir Hobbs, angalia moja kwa moja na Ostadorf.
Sergeant Ostendorf. Min, sir.
I don't know how many times I have to go into this.
Mimi kwa kweli sikutaka nimchukue nani.
Okay, that's why.
Nayetaka awe ni mlinzi wangu ni Mickey.
Let me get this straight. You want a woman protecting you?
Wewe unataka mwanamke ndiye awe mlinzi wako?
Who would you rather be with 24 hours a day?
Mimi si kwamba nafuata mambo ya wanawake, nafuata moja kwa moja kipaji.
Yeah.
Nafuata moja kwa moja ujasiri.
Sorry.
Ujasiri aliyokuwa nao Mickey ni ujasiri mkubwa sana kuliko askari wa kiume.
Bring Lindell in. But I don't want a bunch of...
Ndiye ambaye ningestaki mtu mwingine, nataka nilindwe na huyu Mickey.
He was dedicated.
Atakayeweza kumlinda baba yangu, kwanza ni imara, ni shupavu, ni hodari, haogopi.
I can't believe I'm on your side.
Tendo cha Ostadorf kumchagua Cynthia Rothrock akikuwa kimewafurahisha maaskari katika sehemu hiyo,
You're the cock.
Impressed.
lakini hakuna lingine ndio wakubali.
Hey, McKay.
Okay.
This out, I want to know.
Subiri kwanza. Unajua umechaguliwa kuelekea katika sehemu hiyo, sio kwamba umekwenda uraiani kwenda kuduaa.
Come and talk to me.
Sibungai bungai kwa uraiani, fanya kazi kwa ukijua kama unatumikia jeshi la polisi.
Boyfriend.
Shut up.
Hobbs kwa namna moja au nyingine alikuwa na musudu na kumpenda McKay. Kitendo cha kumuona ameondoka na Ostadorf alijua kabisa kwamba sasa amepigwa bao.
Here. Let me get that for you.
It's no problem.
I want to. She's kind of cute, isn't she?
Yes, sir.
Here you are.
Don't you have butlers for that?
They're busy. Room okay?
It's fine.
Make the house yours.
Hapa ndiko nyumbani kwako.
Jacuzzi, game room.
Hapa kila kitu tumekiweka vizuri.
Growing playboy.
Kuna kitu kilichokaa ovyo. Kila kitu kimekaa kwenye mpangilio katika nyumba yangu.
Not everything.
Chochote unachokiona humu, unachokisikia humu, unachokipata humu, ukiache humu usiondoke nacho.
But we have mutual business associates.
Panapendeza sana. Na ninakushangaa sana ukae kabisa kimya kimya, usiwe na mume wa kukaa naye katika eneo hili, askari mzima.
What kind of...
Enough real money, Miss McKay. I don't need the fake stuff.
You didn't answer my question.
Kwani wewe hujajibu swali langu, unazungumza zungumza utumbo tu.
Plastic forks, plastic spoons, knives.
Mimi nimejua kabisa kama wewe ni askari ambaye ni mara.
My father founded it.
Na unajua kabisa nimekuchagua wewe mlinzi wetu na mlinde hata bosi wetu ambaye namuona mimi ni baba yangu.
Okay. Ate your peanut butter and jelly sandwich off one of my plates.
Plastic.
Naona kwenye picha hapo na mchumba wako.
You know, having this around.
Mmekaa mmeshikana. Pumbavu.
Suddenly you're a psychiatrist.
Mchumba wa shangazi yako.
Listen up, Hobbs. I'm not
Umekuja kuangalia, umekuja kuangalia ninakoishi tu.
ping pong.
Na kuja kufuatafuata na kuuliza uliza vitu visivyo kuhusu.
A flirt. Just go find one of your
Fanya kazi iliyokuleta hapa. Jina ya kuhusu.
Natasha.
Dada unakuwa ni mkali.
names.
Unatisha.
Breakfast is tomorrow at 9 o'clock.
Kesho tutakuwa na mazoezi kuanzia kwenye saa 3.
Hobbs. We have
Mazoezi gani mimi? Najiamini.
the plumber.
My staff takes care of that.
Mimi nimesha kueleza kwa mazoezi yatakuwa kesho.
Here's Clayton.
Na ndipo nitakapokupa majukumu mbalimbali ya kuendelea kulinda katika sehemu ya baba yangu.
Isaac Berry.
He's in room 13.
I want you to do me a favor. You keep an eye on the...
Hobbs, kama nilivyokueleza, Hobbs pamoja na huyu dada ambaye vile ni commissioner katika jeshi la polisi.
She's around me.
Au kama nilivyokueleza mwanzoni, hawakuwa wamekubaliana na kitendo cha Osterhoff kuwa wamemchagua Mickey kuwa mlinzi wake. Watafanya nini walakoraki? Ibidi moja kwa moja wakubaliane na uamuzi huo.
Hey, it's the 90s. Women don't put up that shit anymore.
Kazi inakuwa ni ngumu. Tushirikiane katika kutimiza wajibu wetu.
Well, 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 look who's back in
Umekuja dada, umekuja dada, karibu.
right here, darling.
Ungetaka kinywaji gani katika siku ya leo? Nataka kupata whisky alafu kama kuna marura kidogo nisaidiwe.
You know, ever since the shop closed down, no one seems to know where the plates have disappeared to.
Well, stranger things have happened.
I want the plate.
Kuna mambo mbalimbali ambayo nataka nikuulize kuhusu hali halisi unayosikia katika mji huu. Mji wenyewe umekaa shagara bagara, kila kitu hakiendi vizuri.
Are you hiding something from me?
Kuna kitu chochote ambacho nakisikia wanakizungumza kuhusu mimi?
I think I be sitting here in this.
Mimi nasikia wanakusifu sana eti kwa kuwa unajua mateke, unajua ngumi, unajua kila kitu. Unataka kupambana na Mickey.
Gets out of the joint. He's got a whole lot of.
Unajua shughuli nyingine mimi mambo mengine huwa sitaki kuyafuatilia kwa makini. Hayanihusu.
I got this burning my pants right now.
Sikiliza. Wewe unapoona Ndito amekusogelea sogelea, unadhani amekuja kunyoronyombwa. Umenimwagia nini?
Fire.
Nimekumwagia whisky. Kwa sababu ninachokuuliza ukisemi, umekaa na kinyamboleo chako kina ngoja kiungue. Ai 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 ai. Ai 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 ai. Jaribu kucheki katika mtandao ili kuona kazi zinakwenda vipi.
Watches the monitors. Usually no one does.
Mtandao ulionekana kabisa kwamba hapakuwa na mtandao wowote katika sehemu hiyo.
Clayton, who called the plumber yesterday?
I did, ma'am.
Your alarm system's off. And you have a security system. But no one's watching the monitors.
That's my responsibility, ma'am. I apologize.
I don't want an apology.
Mimi ningependa moja kwa moja kuomba samahani kwa sababu sikujua kabisa kwamba kazi inatakiwa kufanyika namna hii dada.
Yes, ma'am.
That's what I like to see. Starting the day off on a good note.
Mimi nataka kuangalia sababu kapua kako ni kazuri.
You look nice this morning.
Niangalie basi na mimi huku.
That's what I call a compliment.
Kwa nini unakuwa na sura hard face?
That's just a smile.
Sura ngumu.
Now, a smile is a facial
Hutaki hata kuonyesha sura ya tabasamu kwangu.
happiness or affection.
Una kasura kazuri, unabaki unakakunja, unaonekana kama unataka kulia. Cheke cheke ni cheke cheke, wewe ni mume wangu. Ngoja mimi ninune uone. Ningetaka ukae namna hii. Ukae hivi.
Unune.
Why is it that people like you are the ones?
Angalia watu wa namna hii wanakuwa namna hii, watu kama huyu wanakuwaje? Baba, nilikuwa namuonyesha kununa baba. Hataki kununa huyu mlinzi wetu.
Mr. Hobbs' mother died giving birth to him. Lawton's father died of a heart attack when he was 12.
Kuna ndugu yangu alikufa kutokana na matatizo ya moyo.
Childhood was taken.
Na hata mke wangu alikufa kutokana na magonjwa mbalimbali.
Would you like some eggs?
Lakini huyu mwanangu anaendelea kuniliwaza katika nyumba yangu. Wewe utaendelea kudumisha ulinzi. Ndio mzee. Ndani ya uwanja wa hockey, safari hii haikuwa hockey ya kucheza moja kwa moja na magongo peke yake. Ilikuwa ni hockey ambayo watu wanakuwa wamepanda farasi, wanashindana, wametengeneza timu zao huku wakiendelea na magongo yao ya hockey wakiwa juu ya farasi. Ni mashindano.
It's a great investment. LH, this is the deal of the century.
I'm up to my ears already.
Sehemu hiyo mzee Kipara alikuwa anapanga mipango
Vegas really needs
But this casino will
ya kuweza moja kwa moja kumwambia Horstedorf ili aweke mkataba katika manunuzi ya vitu mbalimbali.
a sweet deal. The kind of sugar daddy.
Si mbali pile pile sisi nataka uweke sahihi hapa.
I was wondering.
Ili kusudi baba yako aweze kukubali tuweze kufanya mkataba.
Girlfriend or your financial advisor?
She's my bodyguard.
Nina bodyguard wangu yuko hapa. Naye muona hapo Mike ndiye bodyguard wangu.
Ladies question.
Oh, Mexico, bodyguard wa kike.
Well, let's
Atakusaidia nini wewe? Sasa naweza kujaribu kucheki kwa wale wapanda farasi. Kumbuka kama risasi zinakuja. Kumbuka ni bodyguard. Alimvuta Horstedorf kumsogeza huko, akimvuta kumsogeza chini ya meza. Kazi ya bodyguard. Guardian Angel. Kale kazi kipara kale kwenye mkataba kenye kanasogea. Kazi zinamiminika.
Stay here.
Kaa hapo mpaka nije, usiamke hapo. Wewe wewe wewe. Saidi hapo. Saidi hapo pamoja kama kuna risasi. Horstedorf alishindwa kusaini. Sisi Alozo kalitimua mbio. Elekea na kukujua yeye mwenyewe. Nataka kwenda kupita katika geti lile ndani. Tukawa tu namsogelea. Mabausa namba 4. Mmekuja nyinyi, mtanipata pata. Cheka alimwona dada mmoja anakimbia na farasi. Akawa tayari ameshamgundua dada huyo alikuwa ni Mina.
You want to get your business, but before you die, will you please sign?
Wazee ka kipara analalamika Horstedorf kuweza kusaini mkataba. Kwa lingine ilikuwa ni sasa kazi ya kumtafuta na kumfukuza Mina aliyekuwa amepanda farasi. Alikuwa mmoja wa watu ambao walikuwa wanajua kuendesha farasi vizuri, kuanza kumkotoza Mina. Kwa wakazi katika manispaa ya Bukoba, usikose kufika Kagera Video Library uweze kupata kanda mbalimbali ambazo zimetafsiriwa na Rufufu. Vile vile unapofika Kagera Video Library Nyuma ya duka la Mama Salma iko Mama Salma Cafe ambao unaweza kupata kinywaji, kilaji na kitafunwa. Katika hali ambayo unaweza kupigwa farasi alikokuwa amepakiwa Mina, kuvuta mkuku, mwacha ameumia Mina.
You all right? You okay?
Uko salama? Unajisikiaje? Pole. Mina alikwenda mpaka kwenye motel ambako aliamua moja kwa moja Mina huyu kujiganga katika sehemu ambako risasi ilikuwa imemrabua. Mara nyingi sana kundi hili la majambazi huwa linajua namna ya kujihudumia na kujifanyia huduma ya kwanza, first aid, wakati anapokuwa amejeruhiwa. Ikibidi wakati mwingine hata kama risasi imeingia kwenye mwili wake, hufanya kila juhudi ya kuweza kuibongonyoa risasi hiyo, kuiondoa katika nyama.
I talked to the doctor. He can't help you. But he did recommend a good blacksmith.
Sasa Lazaro na yeye alikuwa amepata majeraha kutokana na mashambulizi yaliyotokea katika jengo lile.
You got a good smile. You should use it more.
Osterdoff alifika moja kwa moja kwa mjua hali.
Why do you have to...
It's a compliment. I'm not a flirt.
Najua kabisa kwamba ni askari.
You're,
Ubabaishi ubabaishi na vidonda vidogo vidogo. Hakuna tatizo.
On me by multitudes of women.
Yeah, multitudes, I'm sure.
Mm-hmm. Who surround me because of my...
Let me guess.
Najua katika maeneo yaliyokuzunguka ungependa wakati mwingine labda ukae na mtu wa kuliwaza.
Incredible charm.
Hapana.
Because
Mimi nakaa peke yangu humo.
It could be your charm.
Wakati wenyewe utakapokuja kufika,
to be a cop.
Now see, that's charming. A bit sexist.
Oh, a little sexism keeps women on.
nitaona katika muda huo utakapokuwa umetimia.
Typical female Men and women them to be the same.
Kila kitu kinakwenda na wakati. Kitu wakati.
Who said I want them to be the same?
Mimi nimekuja hapa kuwa bodyguard.
I want to be a cop forever.
Kuja kufanya mambo mengine kinyume na bodyguard wangu niliokuwa nao.
Raise a family. Just like that.
Samahani mwenzangu. Tafadhali.
Get some sleep.
Basi dada, wacha nikuzimie taa upumzike. Tutaonana kesho.
So what do you think about her, Clayton?
She's decent.
Unafikiriaje kuhusu Mickey?
You think she's better than Shelley?
Ikasichana kazuri.
Kelly.
Baba, unafikiriaje kama tutajaribu kuona kama naweza nikapeleka posa au nini? Kama kamekukubalia, sio upeleke posa kama akajakubali.
Definitely.
Lakini ukikapata ako kaskari inakuwa ni vizuri, lakini uangalie kwa makini.
Two.
Lawton,
Unaweza ukamuoa askari ukajitukia umeolewa.
young lady is very
Askari kenyewe kana nguvu kama nini, akanaweza kakakupiga siku moja. Ukasikia umenyanyapaliwa.
coffee. Would you like some?
I'm fine.
Kama uko tena ukapenda, mimi sina tatizo. Utatoa mahari.
Yeah?
Thank you.
Ndani ya nyumba ya mzee Clayton alikokuishi na alikokuwa anaishi na mwanae Osterdoff,
Tea four.
Miss McKay.
mhudumu alikuwa anaandaa moja kwa moja kinywaji kumpelekea Mickey. Anacheki chini, aligundua kuna vidonge ambavyo vidonge hivyo vilikuwa ni sumu. Kwa nini vilikuwa hapa? Inawezekana huyu msichana amefanya mavituzi. Ukawa na wasiwasi kwamba huyu mhudumu alikuwa ametumwa na kundi la majambazi kuja kummaliza Mickey.
Kweli aliandaa chai na kumpelekea moja kwa moja Mike.
Can I get you anything else?
No, that's...
Kwani nimekuletea kachai ukanywe.
Wait.
Wewe ngoja.
Wait.
Usinywe hiyo chai.
Maria, could you...
Angalia Maria. Hii chai kaweka nini huyu?
No, it's fine, sir.
Kwa kweli sijaweka kitu chochote.
Enough.
What's going on here?
Unatokea nini?
Did I?
Kuna kitu ameweka, unaona tunampa hiyo chai anywe anakataa. Alichomoa bastora. Kapiga teke. Dondoka chini. Kakapasuka. Dada kashenzi amekwenda kiushenzi ushenzi.
Clayton. I was wrong.
Clayton, mambo yamekuwa sio mazuri.
I'm sorry.
Apologies, Ned.
Lakini nitaendelea kulinda tu.
You're good for Lawton, and whether you realize it or not.
Mimi niko tayari kulinda vivyo kama unanilinda mimi, na mimi lazima nilinde usalama wako.
Guess I owe you thanks.
Don't owe me anything.
Baba yako ameniokoa.
Well, thanks anyway.
Sikutegemea kama anaweza kanifanyia kitu kizuri namna hii.
And you end up saving my ass twice.
Inaonekana kabisa kama baba ananipenda.
Besides, you saved mine twice, too. We're even.
Vile vile nataka ujue kama ombi langu ambalo nimetuma toka mwanzo sijaacha.
Job I can't handle.
Kwani ni ombi gani?
Goddard seems to think you made a hell of a police officer.
Mimi ningependa siku za usoni huko mbeleni uwe mchumba wangu.
Do you ever feel your life has fallen apart?
Kweli wewe unapenda kutongoza tongoza ovyo? Sio kwamba dada natongoza tongoza ovyo.
I lost my mother. My brother's gone.
Nilipoteza mama yangu, nilipoteza na ndugu zangu, nimebakia na baba tu peke yake.
Still here.
Ningependa nipate mtu wa karibu kama wewe.
Oh, you had a brother.
Ngoja ngoja ngoja, naona kama anataka kunisogelea. Wakati utafika, sio saa hizi.
He made this for me. Called it the Guardian Angel. She spreads
Mimi kwa kweli ningeweza kupata guardian angel, mlinzi malaika kama wewe.
her. Guess he should have kept it.
Guardian angel.
Have you ever heard of this place? I'm looking.
Unaweza kujua hili jina ni la wapi?
No. You can check the guy at the phone, though.
Yeah, darling, yeah. I'll be home soon. I'm taking care of business right now. Yeah, I love you too. Yeah, right.
Come on, Charcoal Dick, you're up.
All right, all right, all right. You know, even handicapped, I can still...
Ndipo alipofuatwa kipara ambaye alikuwa ni maneno mengi.
What about me?
Kipara huyu alikuwa anajihusisha moja kwa moja katika shughuli ya kudesign noti za bandia.
Oh, he could roast marshmallows over his crotch.
Shut up, Jimmy Lee.
Taarifa tayari walikuwa wameshaipata, wakanyemelea katika sehemu hiyo ya kucheza pool, ndiko ambako ilikuwa imepanga mipango ya kuweza kumkamata kipara.
Have you seen
Kipara jina lake lilikuwa anaitwa David.
Didn't you have a barbecue with her the other night?
I said, can it, Jimmy Lee? And who the hell are you?
I told you I'm an old friend. So have you...
Unajua kabisa kwamba girlfriend wako.
Listen, bitch.
Wewe mzee kipara, kama mimi nakuwa na girlfriend.
I like it when you talk nasty to me.
Nataka nipate taarifa zako. Mpiga simu ya kijiji. Problem ndani. Anza kupigwa, ana mchezo Mike. Anapogundua kitu kimekwenda shagara bagara. Piga kamfundikia moja kwa moja kwenye kaunta. Enda kunywa whisky. Teke inaitwa teke la nyumanju. Kushughulikia kipara, kimpeleka mpaka nje. Kipara teke hilo lizirusha akili kuzitoa moja kwa moja kwenye matako. Katoka kwenye kichwa na kuingia kwenye matako. Alikwenda kulazwa kwenye hospitali ya vichaa.
When did you see Lindell?
Go to hell.
Sema zile plate ziko wapi?
I don't know.
Mimi sijui mbwa.
I told her I didn't know where they were.
Mimi ya kueleza kwa matakataka.
Lied to me, Hobbs. She doesn't want you
Endelea kunificha ficha wewe. Taarifa mimi nimeweza kulipata, nimeweza kuelezwa na David.
back.
David amekuuliza nini?
Come with me.
Twende basi. Twende mpaka pale aliko David.
Show you something.
Tupate ukweli.
Wait.
His name is David. He had the counterfeit operation with Nina. She shot him, left him for dead.
Najua kabisa wakati umembana naweza karopoka ropoka ovyo David. Twende tupate ukweli kutoka kwake. Katika hospitali ya Jackals Institute ndiko ambako ulazwa watu wenye matatizo ya akili, na ndiko humo alikokuwa amelazwa David baada ya kupigwa teke la mzunguko. Sisi ya Lozrock.
David? I brought a friend today.
Kiingereza inaitwa Frank Kiki.
This is Christine.
Huyu hapa. Huyu ni Mickey. Una akili timamu David uweze kuzungumza au umekaa kinyago kinyago?
I'm back in business.
Really?
Ngoja nikuonyeshe.
Is she cool?
Rafiki yangu.
She's cool.
Hii ndio sample ya noti. Hiyo hapo. Ni design mimi.
What do you think?
Mimi ndiye designer mkubwa wa kutengeneza noti hizi. Ukinipa senti kidogo naweza nikakuelekeza ni wapi nikimaliza kudesign na wapelekea wanaenda kufyatua. Angalia hapo.
Don't know. Seen better.
Shit.
Leta karatasi zangu.
Because they don't give me the Christ.
Umekuja kunipeleleza? Umekuja kunipeleleza?
Good work with crayon.
Au umekuja kufanya kitu gani katika hospitali hapa?
I can't just ask for ink.
Umekuja na huyu? Sema chochote mimi.
They'll know what I'm doing in here.
Kuna nitakachosema hapa. Ni designer ni designer basi. Nimedesign basi.
Yeah.
David.
David.
Najua kwamba wewe ni designer.
I guess.
Lakini sema unapo design unampelekea nani?
Lawton, you brought a cop in here. How could you do this?
Pamoja na kujaribu kumshawishi David azungumze ni wapi anakopeleka ili hizo design zake zinaenda kutengenezwa plates, David alikataa kusema.
She is not a cop.
So where are the plates?
Wouldn't you like to know? I hid them a long time ago. Way before they threw me in this can.
Ngoja nione mtu atakaye kuja katika maeneo yangu hapa nilikolala.
You know, jail.
Nimvae, nimpige. Umpige nani? Ndio nashtuka kujisogeza kwenye kitanda.
Get the nurse.
David, unaweza kusema, huwezi kusema? Walipoona ameshindwa kusema ilibidi waondoke.
Level with me.
Kufikiria kwamba lakini wamesikia anazungumza kitu gani?
This.
Kuna kitu kama vile nimemsikia anazungumza kama Tommy kama nini?
He always wanted to make it on his own.
Tutakuja tena baadaye tumuulize.
You know, you're the only person that knows about him. That knows he's alive.
Wanakaribia kufika katika maeneo ya nyumbani, walikuta watu wamezunguka nyumba. Askari wamejaa katika sehemu magari ya maskari, kwani rufufu eneo hilo. Kumetokea kitu gani? Niona umebeba mwili wa mtu mmoja aliyekuwa ameuawa, amepigwa risasi. Nini?
Neighbors came by.
Kutokea nini? Funua tu kumwangalia mzee Clayton. Baba yake na Ostadorf.
Where's the neighbor?
I don't want nothing.
Naona sasa umechelewa hapo kidogo.
This is not your jurisdiction.
Inaonekana kabisa nyinyi ndio mnahusika. Mpango wa kumlinda alafu hamkuweza kumlinda.
Calm down.
Get the hell out of here, everyone!
Ostadorf achanganyikiwa.
Calm down!
Muona mzee wake apigwa risasi. Bwana utulie Ostadorf.
McKay, you're fired.
Naona
You're fired.
amezembea kidogo.
Now get the hell out.
Ile kuondoka tu wakamtoa upepo.
Okay.
You want to get killed?
Angalia sasa. Ameshamuua. Aliyemuua nimeshakisia, inawezekana ni Mina.
I'm your...
Sasa uniache. Nimekuchoka kama mlinzi wangu kuendelea kunilinda, lakini sasa naona mambo yamekuwa ovyo. Nataka hii kazi kwanza niifanye.
Listen up, McKay. From now on, Ostendorf here will be a
Okay. Kuanzia sasa hivi acha kazi hizo za upelelezi.
out of it.
Unaonekana hujui kufanya kazi. Mackay aliwaza na kuwazua afanye kitu gani? Mtu aliyechukua jukumu la kuweza kumlinda na amelipwa pesa nyingi kumlinda mtu huyo, mzee Clayton amekwenda na maji. Huyu sasa kama guardian angel wangu, kazi imemshinda kufanya. Lakini hata mimi mwenyewe inabidi nijilaumu. Niliondoka na kumwacha mzee bila ulinzi.
Well, now we got the chaos progress.
Wewe nilikwambia kwamba umechukua mlinzi wa kike ili awe guardian angel wako, awe ni bodyguard wako.
What do you say there, Hop? And want a female body.
Akusaidia nini sasa?
Shit, boy, where's your...
Alikuwa ni Hobbs.
Let me ask you something. Are you a sex?
Nilijua kwamba utasema hiyo.
Because you can't.
Lakini tukio lililotokea, hata kama ungekuwa unalilinda wewe, bado hali ingeendelea kuwa ngumu hivyo hivyo.
You're not funny.
Ubishi wako umesababisha mpaka mzee wako amekwenda na maji. Sio kweli.
Well, here we are again. Just the two of us. Tell me something, Flesh. Why am I so stupid?
Kwa kweli, angalia tata lililotokea sasa hivi la kishenzi kishenzi.
I actually... Why'd you let me feel
Kuweza kuchangia mchango wowote, umebaki umekodoa kodoa macho tu.
egotistical? He's childish.
Maana ukaitwa mbwa.
Spoiled.
Kama mambo ya kitoto kitoto tu huwezi.
Funny. Well, so what if he is charming?
Kizungumza zungumza tu unatikisa mkia.
Handsome. Tall. Sincere.
Sio kosa lako.
Well, if you think he's so sexy, why don't you go?
Kwa sababu umeumbwa ukiwa mbwa.
Do you think people get a second chance? Well, then get off your butt and do something.
Kama huwezi kulinda hapa, huwezi kufanya kitu chochote, afadhali uondoke kwenye nyumba yangu. Alirudi tena katika hospitali kujaribu kuona kama David anaweza angalau akazungumza lolote.
Hi, Dave. Do you remember me? You probably don't want to, right? You know, your brother cares so much for you. I don't know if you can hear me, but I think there's something.
Inawezekana David, sasa hivi akili zako zimekurudia, unaweza ukazungumza.
No.
Hizo plates zinapatikana wapi?
So Lawton. The only thing that can save him is getting those counted.
Hutaki kusema, umekaa kimya.
That's what you... I'll level with you. I was a cop, but not anymore. I quit.
David katika kitanda alionekana kama vile amekufa.
Gee.
Akili zilikuwa tayari sasa zimeshafyatuka.
I'm not going to let that happen again.
Kwenye picha alionekana mzee Clifford akiwa na mwanae Osterhoff. Wakati huo Osterhoff alikuwa mdogo. Baba yangu namkumbuka, amekwenda na maji baba yangu.
David, you need to help me.
Nataka unisaidie David, unashindwa kunisaidia, umekaa umefumba mdomo tu, umekaa kimya.
Please help me.
Nini? Puzi. Nasikia helikopta kwa nje. Ndipo Hobbs nataka kutoka, angalia wakati huo Osterhoff amepumzika na muwaza baba yake
Look, she's hurt us all.
kule ambako alikuwa Mickey, yeye bado anajaribu kumhoji David katika hospitali ya vichaa.
Your brother, help.
Hiyo helikopta imetoka wapi? Helikopta hiyo inakwenda wapi? Hatuna taarifa ya helikopta kuja katika maeneo haya. Alichofanya Osterhoff Baada ya kuiona ile helikopta inatua pale chini na kumuona mle ndani anatoka Mina, alirudi ndani mkuku mkuku, kwenda kumpigia simu Mike.
I'm Christine McKay. I'm just trying to help.
I already have a police officer helping me.
Where you going at?
Uko wapi? Alipokea simu Mike.
This is Goddard.
Nakuhitaji mara moja katika sehemu hii, kuna tatizo limetokea.
I'm on my way.
Basi niko njiani nakuja. Alichomoka na gari yake mkuku kuelekea kule ambako Osterhoff tayari alikuwa ameshatekwa.
Hello again.
Nina.
Nimeingia.
Always good to see you. Here, let me make you a drink.
Hata Hobbs naye alimgeuka. Hobbs alianza kuachia mateke na kumpiga Osterhoff mle ndani ya nyumba ya babake. Mbio mbio uko njiani, Mike anakuja mkuku sisi Rothrock.
Oh, Osterheiser, you want a drink too?
Anamsulubu Osterhoff. Anamwambia azungumze, plate iko wapi?
For the last time, where are the plates?
Nataka plate iko wapi? Plate ya kutengeneza noti iko wapi?
Why are you hiding them? You don't use them. You're hiding something. Someone else knows where they are.
Kuna vitu na wao unaficha wewe.
Now, Nina.
Tutakuua mpaka useme plate ziko wapi. Tandika risasi ya mino.
Where are the plates?
Tunataka plate ziko wapi za kutengeneza noti? Acha hapo. Sema muache mteme.
You can do, McKay? Kill another cop?
Aliingia Mike.
Damn right.
Hapo mlipo. Kama na batora. Kutoka mkuku mpaka nje. Sisi Rothrock sasa. Mwenzake aliyekuwa amekuja naye anasaidiana.
You hit like a girl, McKay.
Thank you.
Hobbs anakuwa na Cynthia Rothrock. Ngoja nivue mkanda. Nivue mkanda ndio unitambue wewe kadada. Sasa nitakupiga kama vile napiga mwanaume. Njoo. Njoo unione. Piga mateka pako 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 pako. Tuko sawa. Hobbs. Nataka kukimbia Kamina.
Hope he likes a dirty cop.
Pumbavu. Na kuona hali ngumu ya kwenda kukimbia na helikopta imekuwa ni ngumu. Kamina kalikimbia sasa kuelekea majini. Mwiyo ilikuwa ni beach ambayo ilikuwa na boti za spidi zilizokuwa zinapaki pembeni pwani mwa hoteli hiyo. Ina alikuwa na mkuku kwenda kuingia kwenye boti ya spidi. Kati anasogea Sasa Rothrock pamoja na mwenzie wao mkuku mkuku wanaelekea huko kwenye maji. Inawezekana wachukue boti lingine kuanza kumfukuza Mina. Kule kwenye jengo Osterhoff kuweza kumvamia. Akamvamia Hobbs. Mina alifungua kamba na boti likaondoka.
Okay, asshole. Start it up. Let's go.
Osterhoff mteka pilot. Mina sasa anaondoka na boti. Sasa Rothrock pamoja na partner wake wao waliwasha boti lingine lenye spidi kali. Tumfuate, tumfuate dada. Boti nalo lilichomoka boti hilo.
Alamba maji moja kwa moja kumfukuza Mina. Helikopta sasa ameshaingia Ostadorf. Lazimisha pilot kuku mkuku na wao waondoke na helikopta kufuata kule kule baharini. Boti aliyokuwa nayo Cynthia Rothrock pamoja na partner wake ilikuwa inaitwa Cigarette Lady, msichana wa sigara. Nachomoka kiboti alichokuwa nacho Mina, kama kina akili nzuri. Huko juu helikopta nayo inafuata akiwa Ostadorf. Amua kupiga mingo kizunguka kiboti hicho alichokuwa nacho Mina. Zunguke. Zunguke, naona tunamkaribia. Alichomoka mle ndani Cynthia Rothrock kutoka kwenye kiboti cha Cigarette Lady. Kama ameshakiona kiboti cha Mina kimekaribia, kahesabu 1 2 3 4 5 10 kuna mwenda. Akamrukia mle ndani, akamrukia moja kwa moja Mina kwanza kumpa kibano. Pika kibano, boti bado kinakwenda spidi kuelekea nchi kavu. Sehemu kilikokuwa kinaelekea kuna miamba. Kaona anaweza akapata matatizo, akamrushia kamba. Ostadorf alimrushia kamba kutoka kwenye helikopta. Mina kapigwa kazimia kabisa. Boti kinakwenda spidi. Manusura alichotwa Cynthia. Boti Amina. Kama boti cha Mina kateketea. Amina naye akateketea mumo. Salozo akachotwa salama usalimina kupelekwa katika sehemu ya amani.
McKay, I expect a full report on my desk.
Kwa kweli kazi uliyofanya Mike ni mizuri sana.
I didn't know.
I did.
Kweli na mimi nimekuunga mkono, nimekusupport. Bwana mliyefanya naye kazi awe ni wako. Partner wake na Cynthia alimkubalia kwamba ikiwezekana huyo bwana awe ni partner wake. Aliondoka na Ostadorf. Dada Cynthia Rothrock kuelekea katika nyumba ya marehemu baba yao, baba yake na Ostadorf.
I guess I'm out of bodyguard.
Kwa kweli nataka nipate bodyguard tena.
What if I need protection?
Wewe utakuwa mke wangu na wakati huo uwe ni bodyguard wangu. Unakubali? Mimi ngoja. Basi tupandishe juu nikakujibu.
You want to join me for a special occasion?
Basi twende huko juu nikupe jibu. Aha. Ni njoo. Njoo basi. Walipandisha juu kwenye orofa ambako ndiko kuna moja kwa moja master bedroom kwenda kupumzika. Huku katika eneo hilo likawa zikawa zimekomeshwa. Biashara haramu ya kutengeneza ndoto za bandia ikawa imekomeshwa. Sisi Lazaro akaendelea moja kwa moja kuwa Guardian Angel wa Ostadorf. Picha yetu Guardian Angel, hapo ndipo inapofikia mwisho. Imewekwa maneno ya Kiswahili na Captain Derrick Gaspar Mkandala. Rufufu Tukubaba mbeja